Na mtazamaji, tunarejea kwenye sehemu ya mwisho, kipindi kikiwa ni Mwamba wa Lugha, ambapo tumedadavua mengi tena sana tu kuhusu makuzi ya Kiswahili. Na bado tuna wataalam studioni, Daktari Arege, Profesa Kinene, Bi Rachel Maina na Indindi Henry. Nambari zetu nilivyokujuza mtazamaji, 0719012955, nambari nyingine 0719012311. Dan Bobea anauliza kwamba waulize wataalam kuhusu vinyume, manake tulijadili majina nasaba. Indindi alichangia, nisingependa atoe mchango leo hii. Bi Maina, je, tuweze kusema kwamba kinyume cha baba ni mama? Anauliza Bobea, yeye anashikilia kwamba kinyume cha baba ni mama. Utasemaje? Msichana, mvulana.
Labda ni kwa sababu Bobea amesoma somo la semantiki, na katika somo hilo la elimu maana nomino zina vinyume.
Naam. Aha.
Manake si kwamba baba anabadilika anakuwa mama, ni kwamba kuna kigezo fulani ambacho kimo katika baba ambacho hakimo katika baba, lakini unaweza kuwaweka sambamba katika muktadha fulani.
Aha.
Naam.
Profesa Kinene Mutiso.
Naona ni sawa kabisa, mama kinyume cha baba, sio ni tatizo lolote.
Mama, baba. Kwa hivyo mnakiuka silabasi. Manake silabasi tulijadili tukasomewa na Job Mokaya, tukaambiwa kwamba baba anabaki baba, ndio maana kwamba mama anamnyonyesha mtoto ama baada ya kuanua nguo mama akamnyonyesha mtoto.
Ah, ah, mm, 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 mm.
Utasemaje kinyume?
Ah, wajua neno halina maana mpaka ulitumie. Kwa hivyo kwamba unavyomaanisha kinyume unafikiria nini? Hili ni swala la mjadala. Unafikiria huyu ana nafasi gani? Kwa mfano tukisema kwamba baba ndiye ambaye anaongoza na mama ndiye ambaye anamfuata, basi tunaweza kusema ni kinyume, hakuna tatizo.
Daktari Arege, sentensi hii imelazimishwa kwamba baada ya kuanua nguo mama akanyonyesha. Utasemaje?
Kinyume kwa maana gani?
Manake kinyume kwenye sentensi ubadili katika hali ya kinyume,
Wajua, nafikiri wakati mwingine tunaweka mitego ili
kulazimisha hoja fulani.
hoja ambayo tunaifikiria sisi au tunataka kuishikilia. Katika vinyume hivi kuna baadhi ya vitu huwezi kuweka katika hali ya kinyume, na yule anayetunga, kama ni hayo mnasema silabasi, kama ni mtihani, yule anayetunga atahakikisha anachoulizia kinawezekana, si kile ambacho kiwezekani. Kwa hivyo nafikiri ni swala la mtu kutaka kujua. Kuna wale wanadai kwamba nomino hazina vinyume. Kwa hakika zina vinyume, alivyosema mwalimu, zina vinyume kabisa.
Aha. Kwa hivyo msichana utasema mvulana, baba mama.
Ndio baba, ndio baba, mama,
Aha.
msichana, mvulana, kama alivyosema mwalimu, kuna vigezo fulani vya kibiolojia ambavyo vinaangaliwa kwamba hiki kitakuwa kinyume cha hiki. Kwa hivyo huwezi kusema hapana, na si lazima kwamba hiwe unaingia katika sentensi waambiwe andike kinyume cha sentensi.
Naam.
Kimsingi sentensi kimsingi mara nyingi ni kukanusha, sio vinyume vya sentensi, ni vinyume vya maneno. Inaweza kuwa nomino, wakati mwingine inaweza kuwa hata kitenzi. Kwa hivyo itategemea yule anayeuliza anataka nini.
Bila shaka. Aha.
Naam.
Indindi Henry bila shaka amechokozwa. Naomba utaje jambo.
Mimi sijui mtu anayeitwa baba ana majukumu gani, awe ni yule ambaye ashazaa ama ni mtu yeyote ambaye amefikisha umri fulani. Na nafikiri kulingana Bi Rachel alitaja mambo ya vigezo katika maneno haya, na nafikiri hivyo vigezo vinaweza kuondoana kuondoana na hatimaye ikawa kwamba kile kinyume kwa kweli hakiwezi kupatikana katika baadhi ya maneno hayo. Sasa mimi sikubali kwamba kinyume cha baba ni mama, kwamba kinyume cha mvulana ni msichana, kwa sababu nafikiri vigezo mbalimbali ambavyo vinaambatana na swala hilo. Na swala hilo. Kinyume cha msichana kinaweza kuwa hata mtoto.
Lakini tuangalie swala hili hivi, hata kibiolojia kwa mfano tunavyosema, na hata katika lugha zingine kama Kiingereza ukisema male female,
Ni bila shaka ni baadhi. Aha. Naam.
Ndio.
baba mama, mzazi wa kiume, mzazi wa kike.
Kwa hiyo mzazi wa kiume ni baba, wa kike basi ndio hivyo.
Sasa nafikiri kuna mambo hapa kama Ambayo mwalimu anazungumzia Indindi.
Aha. Naam.
Wajua, ukisema kinyume cha msichana ni mtoto, yule mtoto anaweza kuwa wa kiume vile vile. Kwa hivyo hapa kuna masuala ambayo tunajikita katika uwanda fulani kwamba kuna vigezo vya kimsingi ambavyo vinaainisha hivi vitu na vinabaki vitu hivi peke yake
Mhm.
katika unavyoondoa katika jumla ya vitu. Ndio maana nasema hiki ni kinyume cha hiki na hakiwezi kuwa kinyume cha kitu kingine.
Mhm.
Kwa hivyo kuna hivyo vigezo na vinafahamika.
Kwa hivyo tusilazimishe mambo mengi ya kufutilia mbali dhana fulani.
Naam. Au kwa mfano ukisema alivyosema mwalimu, huwezi ajui kama baba ni nani, ni mtu alooa, akuoa, umri gani.
Aha. Naam.
Huwezi kuwa baba kama ukuoa, anajua wazi.
Mhm.
Utakuwaje baba? Unajua hata ukawa na miaka 100 kama ukuoa, wewe si baba.
Naam.
Ndio ukweli wa mambo.
Birecho Maina, una jambo?
Katika kuelewa maana tunaweka maneno katika makundi fulani, na maana ya baba hueleweka kwa sababu kuna mama.
Mhm. Naam. Aha.
Naam.
Ni kweli.
Naam, bila shaka tumeweka wazi swala hilo. Tunazo dakika 10 mtazamaji kukamilisha kipindi hiki. Anasema kwamba magwiji nawapokea vyema kabisa, kipindi kizuri. Shukran walimu. Ni kaka Kasuku Eric, bila shaka akiwa Kisii. Toka nje toka ndani tuligusia Jumamosi iliyopita. Mimi nikiwa nje kisha wewe ndani, nitakwambia toka ndani au toka nje. Daktari Arege.
Umeona sasa unirushie rushie eh?
Naam.
Sasa wajua neno hili kuna wale wanadai kwamba huwezi kutoka ndani, kwamba unaweza kutoka nje.
Mhm.
Lakini kwa hakika neno toka maana yake ni nini? Ni kuondoka sehemu moja kwenda nyingine.
Kwenda nyingine.
Mhm.
Kwa hivyo kama ndo hivyo sasa ndio inakuja ule muktadha, wewe uko wapi na unataka kukisema nini?
Mhm.
Kwa hivyo unaweza kutoka nje, unaweza kutoka ndani. Kama ukapata kitu ambacho kutazamia, Utaambia mtu, ah, bwana kitu hiki ninavyokiona kuna vitu vyatoka ndani.
Naam.
Ushaona? Au kitu hiki, naona bwana kimetoka nje. Ushaona?
Naam.
Sasa itategemea. Maanake lile neno lenyewe linaruhusu hali hiyo. Maanake ni kutoka sehemu moja kwenda nyingine au kuondoka kutoka sehemu moja hadi nyingine. Ndio maana ya toka.
Mhm.
Kwa hivyo tukichukulia neno hilo katika maana yake hiyo, basi unaweza kuambia mtu toka nje au toka ndani.
Aha. Profesa.
Kimsingi ni ule muktadha.
Naam, Profesa Mutiso.
Nakubaliana kabisa na Daktari Arege kwa sababu hapa ni katika msisitizo, toka nje. Maanake mahali ambapo anataka uende ni pale nje. Toka ndani, unaweza kuondoa ndani ukasema toka hapo. Kwa hivyo hapa unaposema ndani ni kwamba unasisitiza hapo ndani.
Mhm.
Kwa hivyo sioni tofauti, ni katika msisitizo tu.
Na Bi Maina, je, nikisema toka ndani au njoo nje, wewe utasema nini?
Nitasema walivyosema kwamba muktadha ndio utaelekeza, lakini mazoea isionekane kama kusema toka nje ni kosa.
Aha.
Maanake kama alivyoeleza daktari, lile neno toka lina maana ambayo inaruhusu kusema toka nje au toka ndani.
Mhm.
Naam.
Naam. Indindi ulichangia Jumamosi iliyopita, nisingependa utoe hoja. Iwapo mtu anaugua, na kadhalika, amepatwa na ajali, je, tutasema maisha yake yako hatarini, yapo hatarini, yamo hatarini?
Na ni uzuri kwamba inafanana na zao.
Kwenye vyombo vya habari haya mambo hutumiwa shaghala baghala, utasemaje?
Mimi nitaingia katika koo kwamba maisha yake yako hatarini, kwa sababu ninatarajia pamoja na kwamba pana ile ni ya kusababisha kwamba ni kielezi, lakini mu ile hapa kuu mu huonesha kwamba ni mahali ndani.
Mhm. Mhm.
Ndio sasa nitasema maisha yumo ndani, ikiwa ninamrejelea mtu ambaye yuko ndani ya nyumba ama yuko ndani ya chumba, lakini kama ni maisha yako hatarini.
Naam. Bi Maina,
Sasa hatarini ni mahali au ni hali?
Ni hali.
ni hali.
Kwa hivyo sitaki kusema yamo hata.
Aha. Kabla hujachangia naambiwa tuna mtazamaji kwenye laini ya simu, Fibian Mudhama, bila shaka watupata.
Bi Fibian.
Nakupata, asante.
Aha, kipindi Mwamba wa Lugha, tunazo dakika 5. Una yepi?
Kwanza niseme ni shukran kupata nafasi kutizama kipindi Mwamba wa Lugha.
Naam.
Wala
Nawapata. Kwanza niseme ni na furaha kupata nafasi
Hewala, endelea.
nimekuwa nikitizama, alafu ningependa maneno kama maiti, maneno kama wali tunyai.
Aha, maiti kisha?
wali nyali.
Aha, wali nyali tumewasikia wengi wakitaja. Naomba tuorodheshe kwenye kipindi kijacho wali nyali. Tumesikia wengine, hata tumesikia vyapati, sijui kama ni utani au watu wanamaanisha vyapati eti ni chapati. Bi Maina, maisha yake yamo, yako, yapo hatarini.
Naam, nilikuwa na ongezea yale ya Henry kwamba yamo hatarini, nikauliza kama hatari ni mahali ama ni hali, akanieleza ni hali. Lakini haya mambo wakati mwingine tunayawekea mipaka kwamba ukisema yamo ni kosa, ukisema yako ndio sawa. Na wakati mwingine labda yule anayesema hata hawazii kuhusu undani, na hata huo undani huo unaweza kuwa hauna mipaka. Naam, si lazima iwe ni jumba kama ama chumba kama hiki ambacho kina kuta. Labda kwenye fikra zake hiyo hali ya hatari ni kama jambo lililozingirwa. Kwa hivyo yeye ataona kwamba yamo hatarini.
Aha, Profesa, je, unadhani ni wakati wa kutumia kitenzi kishirikishi kipungufu kwamba maisha yake ya hatarini badala ya kutumia viambishi hivyo vya pokomo, pakumu na kadhalika? Maisha yake ya hatarini.
Yako ndio itakuwa sahihi, yako hatarini.
Aha, daktari, naam.
Lakini pia unaweza kusema ya hatarini, si vibaya kusema. Wajua ile tatizo niko nalo mimi hapa ni kwamba kuna watu wanatarajia kupita mtihani na wanajua kwamba hivi ndivyo ambavyo inatakiwa.
Naam.
Lakini kusema kweli hata yamo hatarini ni sawa, ikitegemea unafikiria nini. Maanake maneno haya hayana kama nilivyosema, neno halina maana mpaka ulitumie, na pia ni lazima ufikirie kwamba unataka kusema nini. Kama unataka kusema, kwa mfano kama dada hapa ameeleza vizuri kwamba tukifikiria kwamba ile hatari ni kama yale maisha yameingia katika hiyo hatari, tunaweza kusema yamo hatarini.
Daktari Arege.
Naam, nafikiri mimi nitakwenda na mo kwa sababu kwamba ile hatari unaposema ni inaonyesha ni katika.
Naam.
Kwa hivyo kwa sababu inaonyesha ni katika, si lazima iwe ni mahali. Inaweza kuwa katika hali fulani. Umeingia katika hali hiyo. Kwa hivyo umeingia ndani ya hali hiyo. Kwa hivyo nafikiri mimi ningechukua yumo hatarini au maisha yake yamo hatarini kwa sababu ya ile ni inayoonyesha katika.
Aha. Naam, tukimalizia manake tuna dakika moja tu bila maelezo. Jopo tunabuni, tunaunda au tunaanzisha jopo kwa ufupi? Indindi.
Mimi ninayakubali yote.
Aha.
Kwa sababu unaweza kubuni jopo kwa maana ya create. Na vile vile tunaweza kuanzisha kama tu, kwa sababu yani linaanza. Kwa hivyo umeunda ndio.
Naam, nimekupata Daktari Arege kwamba unabuni hadithi, kuna creativity na mengine kama hayo. Utasema jopo pia unabuni ama unaanzisha?
Nafikiri unapokuja kwenye masuala ya jopo ni kitu ambacho kidogo kina kizito, si kitu hivi hivi.
Naam.
Kwa hivyo si swala la kuanzisha tu.
Aha.
Unaweza kuanzisha chochote, unaweza kubuni vitu, na ukiangalia neno buni lina ndani yake halina ule uzito wa shughuli za jopo.
Unaweza kuunda pia? Naam.
Kwa hivyo mimi nitakwenda moja kwa moja naunda, kwamba inakwenda zaidi na ufundi.
Unda. Profesa.
Kubuni ni kama kitu kimekuwepo na unajaribu kubadilisha, huko ndiko kubuni. Kwa mfano watu wanavaa buibui na mtu ametoboa toboa huko aweze kuonekana uso, tunasema amebuni aina mpya ya buibui ambayo inaitwa bida katika lugha ya Kiislamu, kwamba kumekuwa sheria Imekuwa hivi, lakini huyu amekuja akabadilisha.
Naam, Bi Maina, naambiwa muda umeyoma.
Hiyo ndio kubuni.
Jawabu pasina maelezo, tutatoa maelezo Jumamosi ijayo.
Mimi nitasema unda.
Unda jopo. Naam, shukran mtazamaji, kimekuwa kipindi cha Mwamba wa Lugha.